Bwana, moja ya nyimbo ambayo ilikuwa inaimbwa sana na mashabiki wa Simba baada ya mchezo kumalizika, hawaamini macho yao. Ni nani ambao hawaamini macho yao? Ni Asek ama kuna mtu ambaye amerusha jiwe kizani?
Kubwa jinga, hawaamini macho yao. Yoyote yule ambaye hakufurahiwa na matokeo ya leo ya Msimbazi, basi hiyo nyimbo inamuhusu, aidha ni wapinzani wetu, na naamini kabisa wapinzani wetu hawajaumia kama walivyoumia watu wengine. Kwa hiyo hivyo, kama unahisi kufurahiwa na matokeo haya, hata wewe uamini macho yako.
Katika watu ambao hawaamini macho yao, Yanga bwana ni moja ya timu ambayo imeomba dua Simba iweze kushinda vina kuwakilisha nchi.
Dua ipi?
Mnahisi dua yao imesaidia nyewe kuondoka na alama tatu?
Wameomba wapi kwanza?
Si wameomba majumbani kwao?
Ah, we subutu. Wala wanaomba dua mama waikurudi waende wakashtaki. Waombe dua Simba ishinde, ulisikia wapi? Waombe dua Simba ishinde, ulisikia wapi? Dunia gani hiyo? Haja kutokea.
Mmeonekana leo mmecheza mpira mkubwa sana ambao kwenye ligi hatujawahi kuona kwenye FA wala kwenye Mapinduzi.
So
FA kwenye Mapinduzi. Mnahisi nimerudi kwenye mashindano yenu ama ndo sasa gari lishaanza kuwakia huku ndo linakuja hiyo?
mara zote kama unaitazama Simba msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, then na wa nne, unaweza kuona jinsi ambavyo huwa inaanza mashindano hususan ya ligi ya ndani. Mara zote inakuwa ina sisi watoto wa Kiswahili tunasema ina devela, yani kama ina devela fulani, lakini tunapoingia kwenye mashindano yetu ambayo tumezoea na wakubwa wenzetu, huwa tunafanya yale mambo ya kikubwa zaidi. Kwa hiyo naamini kwenye ligi tutarudi na tutafanya vizuri zaidi, tumerudi na tutafanya makubwa zaidi, na kama gari kuwaka lishawaka muda. Sasa hivi tuna pointi 31, si ndio? Wale ndugu zetu makubwa jinga wana pointi 36, zimebaki pointi 5, wana mchezo mmoja mkononi. Tunaamini huo mchezo mmoja pia wata draw, zitakuwa pointi 6. Kwa hiyo tukirudi kwenye mzunguko wa pili, kitu gani kingine ambacho kinaweza kutuzuia sisi? Kwa hiyo sisi wakati wa kwenda kukaa kwenye nafasi yetu wala hahitaji nguvu, ni muda mchache tu. Wale si Wadigo nasema dire dire, Wadigo tuamba dire dire, yani mdogo mdogo tunaenda kama hatuendi vile. Kwa hiyo hivyo
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Wakati mnasubiri mwendoni mdogo mdogo, wanao nao wanasubiri majibu kutoka kwa mama, kwa maana walichokipeleka kijibiwe. Na kama ikifanikiwa kujibiwa, unahisi Yanga watanufaika ama watafaidika kwa asilimia ngapi?
Kwanza wafikie mahali watu waheshimu Ikulu. Na mnukuu rais wa kwanza wa nchi hii Nyerere alisema Ikulu ni mahali patakatifu. Kwa hiyo wasitokee tu watu wapiga debe piga debe huko wakajua wakachukulia poa Ikulu. Kama wanataka kuona kusema kwa mama, kwanza DJ awalete na ngoma ya asili inaenda kusema kwa mama. Alafu cha pili, mama watamsubiri airport ama wamsubiri kwenye ziara akiwa anatembea kuzungumza na Watanzania, lakini sio Ikulu. Ikulu ni mahali patakatifu. Kuna sio Ikulu ingingi kila mtu, watu wanaenda kwa mpangilio maalum. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, na mmerudi mmebaki na alama 5. Sasa kurudi kwenu kwenye ligi sasa, mnahisi mnaweza sasa kuchukua nafasi yenu ambayo Yanga wamekuwa kama wanaitawala kwa muda hivi, na moja plani yao ni kuhakikisha wanachukua kombe bila kufungwa. Pressure sasa ishaanza kuwaandama baada ya matokeo ya leo.
Cha kwanza wao kuendelea kutulindia nafasi yetu ni jambo la kawaida, wala sio jambo la kushangaza, ni vitu vya kawaida. Yaani ni sawa sawa na uji kwa mgonjwa, ni vitu vya kawaida, tushazoea. Kwa hiyo wao waendelee kututunzia nafasi yetu, na sisi tunaamini kwamba tutarudi kwenye utawala wetu. Na wao wenyewe sasa hivi moja kati ya mashabiki ambao wanaumwa na wanaugulia maumivu basi ni mashabiki wa Yanga kama ambavyo umezungumzia, kwa sababu kwanza walikuwa na kidonda kizito baada ya kudraw mechi moja, lakini baada ya kuona mnyama ameshinda mechi mbili mfululizo, basi matatizo yakaanza kuzuka. Na hili ambalo limetokea leo ni pigo la kitaifa, yani tumewapiga wale wote ambao wanavumuemue na wanateseka na maendeleo ya Simba. Kwa hiyo wao wajipange na waamini kwamba inapofika mwezi wa 4 watarudi sehemu ambao wamezoea, yani watacheza wanapochezaga.
Mnahisi kuondoka kwa GSM, kujitoa pale, kumwapa morali nyinyi kuhakikisha kwamba sasa hapa naenda kuchukua kombe letu?
Kwani alikuwa anatuhusu sisi?
Simesema kwamba ni kama anafanya mambo fulani ambayo ni nje ya mchezo.
Ni wao wenyewe. Tutajua sije mwenyewe kimemshinda kitu gani, eh? Karudisha mpira kwa kipa, ila sisi alikuwa hatuhusu, na ndio maana ulikuwa unaona hatujawahi kuvaa logo yake, hatujawahi kuweka mabango kwenye mechi yetu yoyote ya logo yake hivyo. Kwa hiyo si hatuhusu, yeye aongee na Kagera, aongee na Mtibwa, aongee na Dodoma Jiji, amalizane nao, lakini sisi hatuhusu kwa sababu hatukuwahi kufanya chochote kuhusiana na yeye, kwa maana ya kuvaa logo yake ama kuweka bango lolote kwenye uwanja.
Lakini mmefurahi kumwona kuondoka.
Sijui labda hili swali sasa waulize Ruvu Shooting ama waulize Dodoma Jiji, kwa sababu wao ndo walikuwa na naamini hata wao wenyewe watakuwa wana furaha.
Ila hivyo mpira umerudi kwa kipa, basi tuseme inshallah.
Wamesema mmecheza na Dar City ya Ivory Coast. Comment yako ni nini?
Watajua wenyewe, mbona walishangilia goli lilivyoingia, walivyofunga tukawa 1-1. Kwa hiyo hivyo watafuta tu maneno ya kuzungumza. Yaani sasa hivi watafuta na kamusi kabisa. Watafute maneno mapya, maana hakuna ambacho watatuambia sisi kitaturudisha nyuma. Watamaliza maneno yote, waseme tumecheza na Dar City, Dar sijui nini, ila wao wakumbushe kuna Mbeya City. Walidraw tu kelele mji mzima. Kwa hiyo sisi hatuna shida, hatuna vipapuri kama wao. Hatugui nani sisi pressure za roho. Sisi tuko bulbul, yani sisi tumetulia. Si hatuna shida brother, yani hizi sio shida zetu. Yani tushavuka huko. Kwa hiyo waendelee na shida zao, watamaliza maneno, lakini sisi hayaturudishi nyuma. Nafasi yetu tutaenda kukaa na ubingwa huu tutauchukua. Tutajua mwisho wa msimu kuna mtu atashinda njafu, kuna mtu atashinda kombe.
Haji Manara anasema anawajua kuliko mnavyojijua na anajua nini ni michezo yenu yote ambayo mnaifanya. Kwa hiyo atafanya kujua kwake kuwajua nyie, hiyo ni faida kwa Yanga.
Sawa. Basi angefanya hivyo angewasaidia hata kwenye mashindano makubwa, asingefanya wakapigwa nje ndani. Lakini all in all, kuongea ni kawaida yake. Si hatupigizani makelele sasa hivi, tushavuka huko. Tuna mambo mengi ya kufanya, mambo makubwa makubwa, kuhakikisha kwamba timu inachukua ubingwa wa mashindano makubwa makubwa, kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa FA, tuhakikishe kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kwanza kubishana bishana na watu, tushavuka huko.
Unatamani wakienda kwa mama ni jambo gani wasisahau kumwambia?
Mama labda msubirie airport. Ikulu ni mahali patakatifu, hakuingiingii tu watu yani. Wamekaa huko wameshiba mahede, nanio makande, waendeende tu. Kwa hiyo waambieni waheshimu Ikulu.
Sasa ni neno gani wasisahau kumwambia kama akibahatika kukutana na mama?
Mimi sijui kama wao wenyewe watamwambia, sijui nitaambia nini sasa?
Kwa maana ya marefa labda bodi ya ligi ama waache kuongeza zile dakika 5 zipunguzwe penati.
Yaani sisi binafsi mimi sina cha kuwashauri kwa sababu hata alivyokaa kwenye vitu vyao hivyo asijawashauri. Ila kikubwa sisi mimi ninachowaambia ni kwamba tutaendelea kushinda mpaka waanze kusema kauli yao yote kwamba TFF wote ni Simba, CAF wote ni Simba, nchi nzima ni Simba. Hiyo tutaendelea kushinda mpaka ambapo watasimama na kusema TFF, zile kauli zao zile kwamba TFF wote ni Simba, CAF wote ni Simba, nchi nzima ni Simba. Hivyo kwa hiyo mimi sina cha kuwashauri, kikubwa tu wajue kwamba tunawakumbusha rais wa kwanza wa nchi hii alitamka na kusema Ikulu ni mahali patakatifu. Heshimuni Ikulu. Asante. Na swali jingine?
Shida sana na wengi wao kwa kiamini mnabebwa.
Ndio maana wanaitwa utopolo, wanaitwa utopolo. Na sisi kama Simba tuambie tu baadhi ya utopolo walitunga mkono, lakini baadhi ya utopolo ambao sio Tanzania walikuwa upande wao kule, lakini ukweli ni kwamba Simba ni ya moto. Na unaona leo mpira wa leo unasikia raha, goli zinaingia vizuri. Kwa hiyo bana, sisi tunafurahi wana Simba, tunafurahi sana.
Na unazungumziaje kiwango cha Peter Banda? Maana amejaribu kuwaacha wazi midomo leo wana Simba.
Peter Banda alikuwa Afcon. Sasa ukiwa Afcon wewe
Ndio. Watu wamesema kwamba sije ikawa ya ndugu yetu.
wewe ulikuwa Afcon unazungumzia nini? Hakuna barakoa ya watu wawili, hakuna visa ya watu wawili. Nyamtuli alikuwa Afcon, karudi sasa. Ile heshima ya Afcon ndo ameonyesha leo. Na Simba haisajili utopolo.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi kwa mechi hii ni bao ambalo amelifunga Sakho.
Naam.
Isa, ile goli unalizungumziaje kwa
Sakho ni mkubwa na haina haja ya kumwangalia Sakho. Sakho tayari anafahamika. Leo ilikuwa ni siku ya kumwangalia Banda. Je, ni kweli ameenda Afcon? Ni kweli Banda. Sakho tayari ana uwezo wake tayari. Anafahamika. Na hata mwalimu wa Azam amemwangalia Sakho kama ni mtu ambaye wa ajabu sana. Kwa hiyo bana, sasa hivi msahau mambo sio ya nani, mtasahau. Kaa upate burudani. Hii ndio Simba, Simba kimataifa, na ukiwa ni Mtanzania basi nakushauri kuwa Simba.
mtani wako amekuwa akilalamikia sana mechi ambazo kwa ukizicheza hivi karibuni za ligi kuu kwamba mnapewa ushindi wa mchongo. Kupitia ushindi huu wa leo unampelekea salamu gani mtani wako?
Inawezekana yeye akawa mtu wa mchongo. Sababu ukiwa mtu wa mchongo unajihami. Na kwa swali ambalo mimi mmeniuliza za ndani kabisa nakupa sasa. Za ndani TFF sio ya mtu. Za ndani TFF wanataka fedha za miezi mitatu za GSM. Za ndani nakupa hizo. Hizo ni za ndani nakupa. Siku mbili hizi nadhani TFF ni ya Watanzania, TFF ni ya watu wote, TFF sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo GSM wameleta mambo ya mjini mjini, unavaa nembo futa hata 100 utoi. Huu ni utapeli wanaleta huu.
Unavaa nembo ya mtu unampa hela yake. Kwa sisi hapa hatukuvaa, hatudai sisi. Sisi hatudai, ila waliovaa nembo zao wapewe. Sheria ndio hivyo. Hata mkataba unasaini mkataba ushachukua hela. Sasa mkataba gani ndugu yangu upate hela? Hizi ni za ndani ndugu yangu. Kwa ndugu yangu wape salamu, waambie kwamba Simba ni ya moto. Wallahu sana.
Nashukuru sana.